Siku chache baada ya Rais Donald Trump kutia saini agizo la kiutendaji linalolenga kuwaondoa wafungwa waliobadili jinsia kutoka magereza ya wanawake, mfungwa mmoja aliyebadili jinsia amefungua kesi katika mahakama ya Boston kupinga hatua hiyo. Agizo hilo ambalo Rais Trump alitia saini siku ya kuapishwa kwake linaamuru wafungwa waliobadili jinsia kurejeshwa kwenye magereza yanayoendana na jinsia zao za kuzaliwa.
Defend trans Americans and the best of our values as a nation.
Wafuasi wa agizo hilo wanasema kuwa linalenga kulinda usalama wa wafungwa wa kike katika magereza ya wanawake. Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa hatua hiyo inakiuka haki za binadamu na inaweza kuhatarisha usalama wa wafungwa waliobadilisha jinsia. Kesi hii inatarajiwa kutoa mwongozo muhimu kuhusu jinsi haki za watu waliobadili jinsia zinapaswa kushughulikiwa katika mfumo wa magereza nchini Marekani. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hii na athari zake kwa watu waliobadili jinsia, hususan katika kipindi hiki cha muhula wa pili wa utawala wa Rais Trump.